Nimshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha muda huu tukiwa salama salimini. Na sisi kama Polisi Tanzania tumewasili hapa toka tarehe 13 kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Yanga Sports Club ambao utafanyika siku ya kesho tarehe 17 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kiufundi tumeandaa timu vizuri, vijana wachezaji wote wako sawasawa kimwili na kiakili, tayari kwa ajili ya mapambano ya kesho dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Ufundi tumefanya marekebisho na maboresho kwa yale mapungufu ambayo yalijitokeza kwenye mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo tumekuja kivingine mzunguko wa pili kwa ajili ya kupambana na kuweza kupata matokeo kwenye mechi zote 15 za mzunguko wa pili. Kikubwa ni kama nilivyosema awali kwamba tumefanyia marekebisho mapungufu ambayo yalikuwa yanajitokeza na yale ambayo yalikuwa mazuri tumeyaboresha. Kwa hiyo siku ya kesho tegemea kupata mchezo mzuri wenye ushindani na mwisho wa siku baada ya dakika 90 tutapata matokeo.
Maoni yako kwa washabiki wapenzi wa soka wa Polisi pamoja na NBC Premier League?
Waendelee kutupa support washabiki, wadau, washabiki waendelee kutupa support kwa hali na mali, kwa sababu hii ni timu yao na sisi tuko kwa ajili ya kupambana na kuweza kupata matokeo.
Awali namshukuru Mwenyezi Mungu tupo salama wote na timu nzima. Kwanza kama kuna mtu anahitaji kuja kwenye mechi kesho aje aone mechi. Timu yetu inaweza kaanza ligi upya kuanzia kesho. Nafikiri kubwa zaidi ni hilo. Tunaanza ligi kesho na tutafanya vizuri.
Waje.
Waje kwa wingi. Mechi inaandaliwa kwenye uwanja wa mazoezi. Ukiona mazoezi ya wiki husika unajua nini kinatokea kwenye mechi husika. Tuko vizuri. Kuwa na imani na sisi.
Saikolojia yenu wachezaji.
Tumejiandaa vizuri, tupo vizuri sana. Zaidi ya sana. Narudia tena, ambaye kesho hataki kuja uwanjani aje na msi ataiona mechi. Mimi ni mwanzo wa umaskini kwanza. Hilo amini. Mwalimu ni mzuri na ameungana na walimu wengine wazuri na timu yetu ni nzuri, imekosa matokeo. Kesho tutashinda.
Tunaamini kama mechi ya kesho itakuwa na mechi tofauti kwa zile zenye za Polisi Tanzania. Tumeona katika mzunguko wa kwanza. Tumeona timu pia yenye imebadilika kidogo katika mechi ya mwisho wamecheza na Azam. Sasa kwa hiyo tunaamini kama kesho itakuwa mechi ya ushindani. Lakini tumejiandaa vizuri, kizuri nikidhani kwa muda mrefu sana. Kesho tutakuwa tuko katika hali nzuri kuliko nikidhani tokea tumeanza ligi kuhusu wachezaji wenye wana majeruhi nini. Naweza sema kama kesho tuna naweza sema siku moja ya siku nzuri zenye tuna wachezaji karibuni ya wote wako wanaweza wakashiriki kwenye mechi ya kesho. Sio vitu vyenye vimetufikia mara nyingi katika mzunguko wa kwanza. Na tunaamini kama tutakuwa na performance nzuri juu tutafute alama tatu tuanze vizuri raundi ya pili ya ligi yenye tunajua kama itakuwa na ushindani mkubwa sana. Asante sana. Nimesema tu kulikuwa na mabadiliko kwenye Polisi Tanzania. Tumeona mechi wamecheza na Azam katika mechi ya kufunga duru ya kwanza. Tumeona ni timu yenye imebadilika na tunaamini kama standing kesho haitakuwa na muhimu mkubwa, lakini kitu kitakuwa na muhimu mkubwa ni kujiandaa vizuri, kujiandaa kama tunaenda kukutana na timu yenye ina kiu ya kufanya vizuri juu na yeye itoke pale penye iko. Lakini pia sisi tuna malengo ya klabu yenye na tutuma kila mechi tuende kwenye nguvu, tutie nguvu kubwa kwa kusema tuhakikishe performance ya kwetu inakuwa nzuri, afu tutafute hizo alama tatu juu tubaki kwenye nafasi za mbele. Wa kwanza tulikuwa hatujawahi kupata kikosi chote pamoja, lakini hivi tumepata wiki moja ya kujiandaa na imetusaidia sana, imetupatia wakati wa kurudi kutumika vile vitu vyenyewe vimekuwa vimesahaulika juu ya Juu ya kukosa nafasi ya kufanya mazoezi. Nikizana kwa miezi miwili naisha hatukuwahi kufanya mazoezi. Tuliwahi, ilikuwa tu ni recovering, ilikuwa tu ni kurudisha mwili sawa na kucheza pia mechi. Sasa hii inakushinda kujua mchezaji yuko kwenye hali gani. Hata ule mchezaji mwenye hakucheza hii mechi, kwa kusema muingize kwenye mechi ya kufuata, juu hakufanya mazoezi mazuri, hauwezi ukasema kiwango chake kiko aje. Lakini tunaamini kama huyu muda tumepata, hata sisi hata wachezaji wamepata wakati wa kupumua na wa kupata muda kama siku 4-5 za kufanya mazoezi vizuri, na tunaamini kama itatusaidia.
Haitakuwa mechi rahisi kwa sababu Polisi wako kwenye msimamo wapo chini, kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi. Lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa kukabiliana nalo kwa sababu hakuna mchezo ambao utakutana nao utakuwa ni mwepesi. Kila mchezo kwetu ni mgumu, na sisi ukiangalia kwamba tunataka tubaki kwenye performance yetu pia, lakini tusimame katika msimamo tukiwa tumekaa pale juu. Lakini sisi kama wachezaji tuko vizuri, tumejiandaa vizuri, tunasubiri tu hapo kesho tuamke salama, tuende tukapambana kupata pointi tatu. Tahadhari yetu ni kubwa kwa sababu huwaga hatumwandaleti mtu. Timu yoyote ambayo iko katika ligi naamini ni wako vizuri na wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo tahadhari yetu sisi katika kila mchezo ni kubwa sana. Kwa hiyo naamini mwalimu hapa naamini yeye atakuwa amefanya maandalizi mazuri zaidi kwa namna ambavyo wameandaa timu. Kwanza kikubwa nawakaribisha kwa wingi zaidi kwa sababu naamini wao ndio wanaotupa sisi nguvu ya kuweza kupambana. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa wingi, sisi kama wachezaji hatutowaangusha, tumejiandaa vizuri, tukapambane tuweze kupata point tatu na tuendelee kukaa pale juu katika msimamo. Kikubwa wao waje kwa wingi, waje kutuhamasisha kwa wingi, naamini tutawapa furaha hiyo kesho.